Hamna shida kwa sababu mwaka huu sisi tuna jambo letu. Tuchukue makombe, tumeshaanza kuchukua kombe la tumechukua ngao ya jamii, tumechukua kombe la ligi, tumechukua kombe la shirikisho na hili kubwa pia. Maana mwaka huu hatuachi chochote. Hata kikombe cha kikapu kikiletwa tunashindana nacho, tunachukua. Alafu pia kuna siku moja nimesikia jamaa kwenye mtandao fulani kasikia eti Simba wanasema si wenyeji, nikamwambia hapana, watu wasiwapoteze. Simba ni nyara zaidi kwa sababu pale pale Dar es Salaam kuna zoo tatu. Kuna moja tu Dar es Salaam zoo, nyingine Bunju zoo, nyingine Msimbazi zoo. Katika hizi zoo mbili, Msimbazi zoo na Bunju zoo, zinafuga na ni zoo za mo. Anafuga wanyama wa aina hizi nne. Kuna nungunungu, kuna punda, kuna simba, alafu kuna popo. Sasa kwa hiyo Simba sio nyara sika, sio wenyeji, wenyeji ni Yanga. Si ndio wenyeji bwana. Pamoja kwa hawa ni ndugu zetu. Lakini kwa sababu mwaka huu tuna jambo letu, hawa jamaa lazima watakalia Gillette au Max Good Good. Unaweza kuwashona miguu ya toyo kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi na kula gamba la juu, lakini unavimbiani 2-0. Au miguu ya bajaji kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi na kula ganda la juu, lakini unavimbiani 3 Omari. Kwa ujumla sisi kama wenyeji Tanzania nzima, wenyeji ya Tanzania, Tanzania nzima kila sehemu ni ndugu. Kule nani Mwanza kuna Toto, kule Dar es Salaam nani Tanga kuna African Sports. Yani wako ni ndugu zetu kweli, ndugu. Lakini kwa kesho tunaomba tuseme mwaka huu tuzoe vyote, yani tuandike historia. Kwa sababu nchi tangu iundwe hii nchi ya wenyeji Dar es Salaam Young Africans, tangu iundwe hii haijawahi kufanya mambo kama haya. Tuchukue vyote, kombe vyote. Wale Waarabu wenyewe mpaka kwanza Waarabu wenyewe wanaanza kutetemeka. Maana Mwarabu sasa hivi akimuona Yanga nywele zake zinakuwa kama tembele iliyoko samaki. Yanga ni shida. Hawachezi mpira Yanga sasa hivi ni kama buibui anajenga nyumba yake. Chwa chwa chwa. Mende ameingia na mshughulikia. Chwa chwa chwa. I say, hapo kama huyo Musonda, huyo Mayele. Mayele anakimbia anakimbia anamwambia Musonda nenda kule. Anampasia pale Musonda anapiga goli kama mbwa dume, anajisaidia jana kwa Mayele. Pacha.
Kubwa siwezi nikajipambanua sana kuhusu Singida Big Star. Kwanza ni timu ambayo tayari yenyewe ishajipambanua kwamba ni Singida Big Star. Tuna mastaa wengi, tuna kocha ambaye anafahamu vitu vingi sana katika ligi hii ya Tanzania. Kesho tuna mechi kubwa sana ambayo itatupa hatima kubwa ya sisi kwenda kutangazika Kiafrika. Sio kama kesho nitatoboa. Mimi niko nyumbani, ninalima alizeti, nina samaki, nina maji. Nikishindwa kumkanda Yanga kwa mafuta ya alizeti nitamkanda kwa maji ya Kindai. Na nikimshindwa kumkanda kwa maji ya Kindai nitamletea nyuka Bibiliti Stadium. Hii ndio Liti Stadium. Sawa. Pili, hata ndani ya slogan yetu kwenye gari letu kuna neno moja dogo sana linaitwa Kilimankundi. Watu wengi hawajui maana neno Kilimankundi. Kilimankundi ni mdudu mmoja mdogo sana. Ukimpiga ngumi anaingia alizini, baada hapo anarudi anakung'ata. Yanga kesho tunampa onyo. Yeye ni mkubwa, sisi ni watoto. Aje kwa nidhamu. Tutampiga ngumi, akirudi tunampiga tena didimie, tunachukua heshima yetu.